Gilly Bonny Online TV.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amewaapisha viongozi aliowateua hapo jana. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amemwapisha Mohamed Omari Mchengerwa kuwa waziri wa Maliasili na Utalii. Kadhalika amemwapisha Dr. Pindi Hazara Chana kuwa waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo. Hafla ya uapisho wa viongozi hao imefanyika Ikulu jijini Dar es Salaam.
Mimi Mohamed Omari Mchengerwa nathibitisha kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Mohamed Omari Mchengerwa naapa kwamba nathibitisha kwamba nitaitumikia vema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za waziri wa Maliasili na Utalii, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za baraza la mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Pindi Hazara Chana naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kutumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Pindi Hazara Chana naapa kwamba nitaitumikia vema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Baraza la Mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Saidi Othman Yakubu naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Saidi Othman Yakubu naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya katibu mkuu.
Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Saidi Othman Yakubu naapa kwamba katika kazi yangu ya katibu mkuu kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya Rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Philip Isdori Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mary Masanja, Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii, Mheshimiwa Paulina Gekul, Naibu Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Dr. Moses Kusiluka, Katibu Mkuu Kiongozi, Waheshimiwa makatibu wakuu na manaibu katibu wakuu mliopo, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, Mheshimiwa Jaji Sivangilwa Mwangesi, Kamishna wa Maadili, Mheshimiwa mbunge uliopo, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Mheshimiwa Rais, mara baada ya tukio hilo la kuapisha viongozi hawa, naomba nimkaribishe Kamishna wa Maadili Jaji Sivangilwa Mwangesi kwa ajili ya kuongoza kiapo cha maadili. Karibu Jaji.
Naomba tunaotoa ahadi ya uadilifu tusimame. Ahadi ya uadilifu kwa viongozi wa umma.
Misingi ya maadili iliyoainishwa katika ibara ya 132 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 na masharti ya sheria ya maadili ya viongozi wa umma ya mwaka 1995 ambayo yanatamka kila kiongozi wa umma kwa kuzingatia viwango vya juu vya maadili ili kukuza utu, uwazi, uadilifu, uwajibikaji na kuimarisha imani ya wananchi kuhusu utendaji wa viongozi wa umma. Mimi Pindi Hazara Chana ninawaahidi umma kwamba nitakuwa mzalendo na mtii kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitakuwa mwadilifu na mfano kwa watumishi wa umma, watumishi wa Bunge, watumishi wa mahakama na watu wengine katika kukuza kusimamia maadili. Sitatumia cheo changu kwa maslahi binafsi au ya familia yangu, ndugu zangu au marafiki zangu au mtu mwingine. Nitalinda na kutumia rasilimali za umma kwa maslahi ya umma. Nitatekeleza majukumu yangu na kufanya maamuzi kwa kuzingatia katiba, sheria, kanuni, taratibu, miongozo, mila na desturi za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sitatenda kitendo chochote cha rushwa. Sitaomba, kutoa, kupokea zawadi au fadhila isipokuwa kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa na sheria. Sitatoa shinikizo linalokiuka sheria, kanuni, taratibu na miongozo katika utendaji kazi za umma. Sitatoa siri ambazo nitazipata au kuzijua katika utumishi wangu isipokuwa kama sheria itaelekeza vinginevyo. Nitatekeleza majukumu yangu kwa kuepusha mgongano wa maslahi wa aina yoyote, na kwa mara zote nitatoa uamuzi kwa kuzingatia katiba na sheria. Nitatoa huduma bora kwa usawa kwa watu wote bila kujali misingi ya dini, siasa, kabila, udugu, utaifa, ukanda, jinsia au hali ya mtu. Na nitazingatia na kulinda heshima na nafasi yangu ya uongozi wa umma ninapokuwa kazini, nje na mahala pa kazi, na hata nitakapostaafu au kuacha kazi.
Tamko.
Nakiri kwamba nimeisoma hati hii ya ahadi ya uadilifu kabla ya kusaini.
Nakubali na kutambua kwamba masharti yaliyomo katika hati hii ni ya kimaadili na kisheria na ninawajibika kuyatekeleza.
Ninaelewa kwamba kuvunja masharti hayo ni ukiukwaji wa maadili yaliyowekwa kwa mujibu wa sheria ya
maadili ya viongozi wa umma na
sheria za nchi, na hatua za kisheria zinaweza kuchukuliwa dhidi yangu iwapo nitakiuka masharti hayo.
Asanteni, naomba mkae na mweke sahihi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.